Ambapo kijana mmoja anatumia teknolojia ya kisasa kukuza miche ya mimea tofauti na ambaye baadaye anaisambazia jamii ili waweze kukuza mimea bora. Hebu sasa tuungane naye Victor Kinuthia kutoka Murang'a aweze kutueleza mengi zaidi.
Naam, shukran. Na kama ulivyosema, hapa ni kaunti ya Murang'a na haswa tuko katika kijiji cha Geturo, eneo bunge la Kandara. Na wenyeji wa hapa Murang'a wanajulikana kwa ukulima wa kahawa, majani chai, parachichi, makadamia, lakini kijana mmoja amejitosa kwenye kilimo biashara hapa kaunti ya Murang'a. Na ukitazama nyuma yangu, kama mpiga picha wetu Dennis Kabiru anaweza kuonyesha hali ilivyo hapa. Tuko na miche ama tuko na aina tofauti ya boga, tuko na nyanya na pia tuko na pilipili, na ningependa tu tupatane na huyu kijana ndio atueleze kwa nini aliweza kuanzisha ukulima huu na labda tueleze hii miche anayasambaza wapi. Utaanza kwa majina yako, tuelezee unatumia nini hasa kwa ukulima, kwa sababu tunafahamu kwamba hutumii mchanga kama wakulima wengine. Anza kwa majina.
Asante sana Bwana Victor. Mi naitwa mkulima mdogo, jina linalojulikana, jina kamili ni Lamek Victorious. Na hapa tunafanya kitu ya seed raising ama plant raising. Hapa tunafanya ukuzaji wa miche ambayo ni miche ya aina ya mboga na nyanya. Hapa tunazifanyia kwa greenhouse unavyoona, na tunafanya ikiwa kwa trays, hatufanyii kwa mchanga. So kuna mchanga specially ambayo imetengenezwa kwa coconut shells ambayo huwa tunatengeneza bila magonjwa, bila nini. Tukiweka, tunachanganya na mbolea, tunapanda, mmea inaenda haraka.
Hivyo ndivyo nataka utuonyeshe nini hiki kifaa ambacho umeshika, tuelezee vile huwa mnafanya ili kikue mchanga.
Hii mchanga huwa tunanunua ikiwa hivi, hii ni compressed. So tunachukua, tunaosha na maji, inakuwa mchanga sasa, inaachana, inakuwa mchanga. Hii ni ngozi ya coconut, nazi ambayo imesiagwa alafu inashikanishwa pamoja. So na haina kitu yoyote kama ugonjwa, sio kama mchanga, haina ugonjwa, haina any bacteria, iko very very pure, iko pure kabisa.
Mumeisiaga kutoka hapo mnaifanyia nini? Elezea mtazamaji.
Hii coconut shells, no, watu huwa wanakula nazi. Ukikula nazi, hiyo ngozi ya juu normally ni kutupa, watu huwa wanatupa, wamezoea kutupa. So ndio huchukuliwa, inasiagwa vizuri, sasa tunaitumia ni kama recycling. So tunatumia kupandia hii. Kumekuwa na changamoto ya mchanga, unapanda mbegu mahali uliotesha mbegu yako, ukiitoa hapo ukienda kupanda mahali pengine, unapata imeenda na ugonjwa. Haya, kumbuka kwanza mahali ulipanda hiyo mchanga haikuwa imepimwa. So unaweza sambaza ugonjwa kutoka mahali ulipandia mche wako ukapeleka kwa shamba ambayo haikuwa na ugonjwa yoyote. So na wadudu pia, kuna wadudu wanakuanga kwa mchanga. Hiyo ndio maana, hiyo ndio nini kubwa, azma kubwa sana ya kutumia mchanga huu.
Na labda ni changamoto gani ambazo mnapitia?
Changamoto ni nyingi kwa sababu hii ni teknolojia mpya, sio watu wengi wanafanya. So kwa hii changamoto yenye iko ni ati kila siku unaenda ukisoma njia ya kuitunza, njia ya kuifanya, na unaenda ukiongeza maarifa kila uchao, kila uchao. Haya, ingine ni kwamba ukiangalia nyumba yangu kuna wanawake wanaofanya. Hii ni mchanga. Hii ndio hiyo mchanga ikishatengenezwa. Kwa hii tray moja, hii seed tray moja iko na mashimo 200 mpaka 300. So kila mbegu lazima iwekwe hapa kwa mkono. So hatuna mashine za kuweka, hatujafikia kupata hizo mashine za kuweka. Lakini baadaye natumai tutaweza kuongezea. Changamoto ingine ni kwamba bado sisi kama vijana hatuna nguvu ile ya kuscale mara moja. So tunaenda polepole mpaka time tutaweza kupata hata mashine ya kuweka mbegu hivyo na kujitengenezea mchanga pia, kwa sababu mchanga saa ingine huwa inakosa. Hii mchanga inaitwa cocopeat huwa inakosa kwa sababu Mostly huwa inakuwa imported na bado hatujapata Kenya mahali inatengenezewa. Yeah, hii ndio changamoto kubwa. Yeah.
Asante. Na sasa nataka tumalizie, weka hiyo chini kisha uinue hii ndio mtazamaji aweze kuona. Saidiwa kushika. Sasa ukishaweka mbegu hapo zinamea kwa muda wa siku ngapi ama miezi ngapi ndio zitoshane hivi?
Hapa kwetu kwa sababu tunatumia greenhouse, hii ni mmea ambayo nimeshika ni cabbage. Hii cabbage huwa inachukua wiki 3 ndio ikue ready kwenda kupelekwa kwa shamba. Na ukiangalia uzuri wa hii mmea, unaona venye inatoka vizuri hivi. Hii ina wiki 3 iko ready. Ukiwa umeweka kwa mchanga ya kawaida inaenda wiki 5, 4, 5. Unaona? Na bado hauyuko sure. Then kuna hoho. Hoho ndio zinakuanga na changamoto ile kubwa sana kama unavyoiona. Hoho huwa inachukua karibu wiki 6 ndio ikue tayari. Lakini hapa kwetu wiki 4 iko tayari.
Na ukishika hivi haziwezi kuanguka.
Haiziwezi kwa sababu ni kupandwa imepandwa. Na ikipandwa ni kumaanisha mzizi wake umezunguka katika hilo tundu. So unaangalia unaona venye mzizi iko. So haiwezi toka, labda utoe.
Okay, asante. Na labda tukimalizia tuongee na meneja katika shamba hili. Utaanza kwa jina lako kisha tuelezee mumeajiri vijana wangapi hapa?
Okay, kwa majina naitwa Lois Ndongo. Mi ni mkaaji wa huku Gitura. Na asante sana. Okay, tumeweza kuajiri watu 10. Kwa sasa tuko na watu 10 wenye wanafanya kazi huku, na sana sana tumeangalia pande ya watu wazazi ambao wanaitwa single mothers. Ndo tuko na wao sana hapa. Ukiangalia hapa nyuma yangu niko na watatu, lakini bado tunaendelea kuendelesha pia wao wa nini, familia zao zisikose chakula.
Na labda soko ya miche iko vipi?
Okay, kwa soko, okay, kwanza tunapanda wakioda. So kuna wakati unapata oda iko kubwa sana na watu ambao hatuwezi kulisha watu wenye kiasi cha watu ambao wanahitaji hiyo miche. So soko yake iko sawa na tunakosa pahali pa kunini.
Asante, asante. Na ni hayo tu kutoka hapa kijiji cha Gitura, eneo bunge la Kandara, kaunti ya Murang'a. Kwa niaba ya mpiga picha wetu Dennis Kabiru, jina langu ni Victor Kinuthia.